Hebu tuone.
Pictures, niko na pictures. Acha nikuonyeshe some of the pictures. Kuna nyumba hapo.
Hata haijaisha.
Eh? Eh, si unaona hata haijawekwa vioo.
Na indeed hii ni shamba imenunuliwa.
So na hiyo shamba bado ni mpya tu.
Director, tulia hapo tuangalie picha zote.
Eh, sasa hii ni ya bedroom
Hii iko Ukambani. Vile nilikuwa nimekuelezea, kuna ile investment yenye tulikuwa tumefanya tukiwa pamoja na the lady. So kuna ile ya kwanza, ile ni yangu, ile mi mwenyewe nilikuwa nimefanya, na si unajua mi sijafanya kitu moja ama mbili.
Gani unajua tumeshughulika shughulika hadi nimechanganyikiwa. Hebu tuelezee.
Yeah. Okay, nyumba ya kwanza yenye nilijenga ni ile yenye nilikuonyesha pale Coast.
ni nini na nini? Mhm.
Akakuwa ameniambia kuna businesses zenye anataka pia tufungue.
Mhm.
Nilifungua business ya kwanza ya hardware, nikafungua ile ya pili, ile ya beauty shop.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, ziko zote.
So na since kuja umeenda kuziona ama tu unajua tu ziko?
Sijaenda hizo businesses sijaziona kwa sababu nilikuwa na have kutumiwa zile permits na nilikuwa naambiwa lipia permit, nalipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naambiwa hiyo location yako kila kitu iko sawa.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa actually the only thing that nilikuwa na access yake ni nilikuwa na access ile ya video call.
Mhm.
Wakati alikuwa nani video call ndio naweza ona pale hivi mahali penye nyumba iko, ile business yani.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa pia nimefanya investment kwao.
Mhm.
Kwao nimejengea wazazi wake, nimejenga pia kwetu
Mhm.
Kwa kina msichana.
kwa kina msichana kwao nimemjengea.
Mhm. Mhm.
Yes, wazazi wake nimewajengea.
Wazazi wake umewajengea. Mhm.
Kuna nyumba pale hivi Kisii.
Na niulize, sawa uliwajengea, ulikuwa unajulikana huko ama?
Wazazi wake wananijua vizuri kabisa, pia kwetu wazazi wangu wanamjua.
Mhm. Oh, so ni mtu anajulikana kwenu na wewe unajulikana kwao.
Yes. Yeah.
Okay.
Anajulikana vizuri kabisa.
Mhm.
Yeah, na hata nilikuwa na have kufikiria sio hata hiyo peke yake, lakini kulikuwa na projects mingi zenye nilikuwa nafikiria kufanya pale kwao, but sikuwa nizifanye for now.
Mhm. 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 Mhm.
Nilikuwa nataka at least nipate kujua the transparency na nijue kila kitu vile iko, ndio niende nimfanyie kila kitu, si unaelewa?
Yeah.
So hiyo investment nimefanya investment kwa that lady, a lot of investments. Hata nyinyi wenyewe nikianza kuhesabu from the first one to the last one, ni a lot of things, very many, very many.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
So coming to disappoint me by doing such a thing to me,
Mm.
bro, nakwambia hata wewe itakuhurt. Kuna pia hata nyumba enye sijajua shamba kama inasoma jina langu, iko pale Ukambani.
Mhm. Wa
Sijajua,
Bro,
Ukambani bwana.
bro.
ngoja mwanzo before tuende mbali.
Ala.
Uko na wazazi na uko na mandugu.
Mi niko na wazazi, niko na mandugu.
Na mbona unanunua shamba without involving even one of your family members?
Your family. Hmm?
Blood thing, bro.
Okay bro, unajua the thing here is that
Pia niulize, pia hizi biashara madugu zako wanajua ama ni wife peke yake?
Wa?
ni wife anajua.
Wa?
Actually I trusted the lady, so you can just imagine ni ile trust yenye umepatia mtu,
Mhm.
Inaitwa power of love.
Mm. Power of love.
Then akuja akufanyie such a thing, hata sijui pengine nyumba exist, pengine ni a ghost house, lakini nilikuwa nimetumiwa mpaka pictures.
Mi amor
Niko na pictures.
za nyumba.
Hebu tuone.
Yes, niko na pictures, niko na pictures. Acha nikuonyeshe some of the pictures.
Hebu leta niziangalie, niweke brightness. Zinakaa vizuri. Director, njoo nyuma yangu.
Eh, kumbe ni kibungalow.
Kuna nyumba hapo.
Director, hata haijaisha.
Eh? Eh, si unaona hata haijawekwa vioo.
Na indeed hii ni shamba imenunuliwa.
So na hiyo shamba bado ni mpya tu.
Director, tulia hapo tuangalie picha zote.
Eh, sasa hii ni ya bedroom ngapi?
Hii iko Ukambani. Hiyo nyumba iko na 3 bedroom.
Oh.
Yes.
Mm.
Mbona uliamua kujenga Ukambani, bro?
Bro, unajua ni vizuri ufanye investment. Wakati unafanya investment yako, weka investment all over.
Mhm.
Like ni, leo ukiamua wacha niende Mombasa, utalala Mombasa.
Mm.
It's a very nice house.
Yes.
Eh, ni nyumba nzuri.
Ukiamua wacha leo niende nitembee Ukambani,
Na hii ni
Wow, ni picha zao manze.
utalala huko.
Eh.
Unashtuka maneno bro, na ni mko pamoja.
Eh.
Leo mmeenda ku jamaa bro, unashtuka
Wa!
Nimetoka mbali.
Picha ya bed bwana.
Lakini naona mapenzi hapa,
mnapendana bana.
Mapenzi.
mapenzi hapo kama Hiyo ni ile time ambayo hawako
Eh? Hii ilikuwa
Leo leo tu.
wamekosana ama ni leo?
leo tu.
Hii hapana, hii ni kama hatujakosana hii.
Leo leo tu ama ni oh.
Ama wamekosana hii.
Haikuwa kimewaramba.
Aiwa kimekuramba.
Sikuwa nimejua ukweli.
We, mapenzi hapa ndugu zanguni.
Wa mapenzi tu. Wa. Na ni mingi si moja.
Sikuwa nimejua ukweli.
Mingi mingi mingi.
Mingi.
Ndizo hizi mingi sana.
Before kimrambe bro.
Ona hii alikuwa hapa ni kama alishtuka amepatwa. Ni kama alisikia sauti ya nini? Director inaonekana yeye akishtuka, sio?
Ziko sawa ya booking ziko sawa.
Ona. We.
Wa.
Lakini
Mapenzi
tuta
Mapenzi tu.
shuka. Simama nishuke ama shuka nisimame.
Ah, basi aise.
Endelea kwenda sisi tunakuja.
Hey, hey, hey,
kwa hivyo I even lack words like tuta hii nyumba hii unajua lazima nifike pale kwa ground kwa sababu usimuona ni picha niko nayo.
Sasa kwa ground bro utaanza aje?
Mm. So, si ati ni kitu unaamka tu hivi pa.
Shafika kwenye ground. Director njoo hapa nikusaidie.
Si ati ni kitu unaamka tu pa ati uende useme kwanza hata ujui, unajua saa unajua uko Ukambani.
Mm,
Unajua kwanza lazima ukue, lazima kwanza saa hii ni kunyenyekea, si ndio?
mm,
Ndio kwanza akuonyeshe hii kitu iko hapa, biashara ile ingine iko hapa hivi hivi hivi.
mm,
Ndio kutoka hapa kama kuna action utakuja kuchukua, kama aidha ni kurudishiwa mali yako, ujue venye utarudishiwa.
mm,
Lakini naye naweza ku advise bro. Na si ati ni chocho moja mimi siku zote nakwanga nyuma ya kamera.
mhm,
Na mimi nasikiza kila kitu mkiongea, mkifanya vile umemwagia soda nimeona kila kitu.
mm,
So niko poa. Tuko shughuli tuongea.
Unataka kutuletea nyama? Poa poa.
So unajua mwanamke asiye kupea stress.
mhm,
Na nimeona mwanamke wako sasa hivi maybe anataka kufanya hizo vitu juu sasa anajua yeye ndo amekuwa akifanya hizo vitu, so like hizo doni yeye amewin kila kitu like, but hiyo sikupea stress.
mm, mm.
Wewe ushaenda kwa hiyo shamba yako yenye iko Ukambani?
Najua mahali penye iko, najua direction ya shamba mahali penye iko.
Sema hujui penye iko.
Okay.
Sema unajua penye shamba iko?
Sijui mahali penye shamba iko, sijui vizuri kabisa, lakini iko Ukambani.
So ni picha tu ndio umeona.
Ni picha niko nayo, ni picha niko nayo.
Unajua tu iko Ukambani.
Ya, niko na picha.
Ukambani kubwa kaunti gani?
Na Ukambani ni kubwa. Sababu kuna Ukambani kuna Machakos, kuna Makueni na kuna Kitui.
Macha nani?
Mm.
So ni Ukambani gani? Sababu Ukambani tuko na hizo nini tatu, kuna Machakos, kuna Makueni na Kitui.
So ni Ukambani side gani bro?
Oh.
Ama tu unajua tu iko Ukambani.
Sasa unajua okay, unajua mimi sitakuja sitakuuliza maswali mingi unajua.
Jamaa amepanic bro.
Unajua umepanic, najua umepanic lakini bro acha nikwambie.
Jamaa amepanic.
Wewe kama
Unajua hapa unajua by the way akicheza hapa mali yake inaweza potea.
anaweza cheza si uongo lakini mimi naweza kuhakikishia kitu moja bro.
Mm,
Kama umekuwa ukiangalia kazi ya Brighton Thee PL vizuri.
mm, mm,
Sa okay, mimi unajua kila mtu anaamini God, kila mtu anaamini serikali, unaweza amua mwenyewe uende kwa sheria, sheria iko unaona, useme mwanamke wako amefanya hivi na hivi.
mm, mm,
Lakini mimi naweza kuhakikishia kitu moja unaona.
mm,
Tuko na daktari. Sijui kama ushaimuona. Daktari yuko na kama mwenyewe atajiona kuwa amekuwin, unaona?
mm, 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 mm,
Sisi itabidi tena tumeenda kutafuta daktari, unaona?
mm,
Kama utakubaliana na, unajua mimi hiyo ni idea tu nimekuja nayo. Kama ni sheria bado,
Chana.
Kama ni sheria bado unaweza ingia kwa sheria ndani.
Lakini acha unaona hiyo ya sheria hapo, kitu ya kwanza hatujui huyu madam hizo vitu zote zenye amefanya na huyu ameandikisha nani.
Na sheria nayo unajua sheria ita take long.
So hapo tukiamua ni story na sheria, sasa ataenda station aende kuripoti nini?
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
mm.
Hiyo ndio swali. So unajua wewe ni ndugu yangu na
Don't usimchanganye akili.
zi hapa hakuna mimi
Yeye mwenyewe anajua sheria, ni mtu ambaye ametoka Marekani.
Ah,
Marekani siko na sheria pia.
But kumbuka sheria ya Marekani na ya huku wanga azi nini?
sherehe iko.
Sasa it's upon to him, don't convince him in any way.
Yeah, ndio nakwambia unajua.
Ajifanyie maamuzi peke yake.
Yeah.
Kuna
If they can sit down and settle their things kama watu wazima na yeye na bibi yake itakuwa best.
yeah. But bro unajua wewe mwenyewe umeona vile ametoka hapa.
Si ni kweli?
Okay, unajua mambo ya watu wawili hatuwezi ingilia sisi watu wengine.
Yeah.
Unajua maybe unaweza
Lakini before you do anything wrong, director, nakusihi utafute udem akiwa peke yake, hata kama ni sasa hivi umpigie simu, anaweza kusikiza.
Uko sure atanichukulia simu?
Yeye anaweza kusikiza.
Okay,
Muulize aje, are you willing to return all the things to Mr. Eugene? Akikataa, juu yake.
yeah, mimi nimekuja tu na idea.
Mm,
Mimi najua niko na msee anaweza nisaidia.
mm,
Unaona? Sijasema ati unajua mimi siwezi confuse nikwambie like ufanye kitu yenye mimi najisikia kwa nini. Unajua ni bibi yako still.
mm,
Si ndio? Hizo miaka zenye umekaa na yeye, wewe ndio unajua venye umeteseka na yeye, unajua magumu yenye umepitia, mimi hapo sijui, unaona?
mm.
So mimi tu nimekuambia tu kama ndugu yangu na mimi siwezi kuangalia ukiwa unapotea, unaona?
Yeah, yeah.
Ama Brighton Thee PL hapa hivi kuangalia ukiwa unapotea, unaona?
Potea. Mm,
Na unajua sisi ndio tu, wewe ndio ulimtafuta.
mm,
Unaona? After umemtafuta, sasa ni kitu yenye Brighton mwenyewe alianzisha.
mm, mm,
Sawa.
After kuanzisha hapo hivyo, wewe kama ndugu yangu, kama utahitaji usaidizi wote kutoka side yake, bado yuko hapo na atakusaidia. Unaona?
Mimi nataka at least nijue tu kwanza hizo places, nijue hiyo place kwa sababu sijui iko wapi. Yeah. Na shamba si unajua haina tracker, hatuwezi track. Hatuwezi enda kwa serikali tunasema serikali tusaidie kupata hiyo shamba and yet hatuijui.
Pia serikali unajua pia utaenda uonyeshe tu mapicha hapo hivyo.
Nitaitishwa kwanza. Pena picha haitasaidia.
Picha haiwezi saidia.
Ama pesa ingine izidi kupotea.
Nyumba si moja.
Na hiyo pesa bado iendelee kupotea.
Kwanza tumetoka US, uko na hela.
So unajua kwanza wanajua alafu
Kwanza wakishajua umetoka US, hey,
ni ya ndugu yetu hao na wanajua kazi yao.
utanyoroshwa vibaya sana.
So wewe kama ndugu yangu.
Kuna venye mtu ukienda kama ni station ukileta story ya ulikuwa nje, umekuja kuripoti kitu wenye ulifanyiwa hapa. Sijui kama unakumbuka madam fulani alikuja, sijui DCA wa nini, wapi Kasarani. Akakuja sijui alituma pesa by mistake, sijui nini nini, akakuja akatuma pesa nini bla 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 bla. Baadaye hiyo like of which sijui kama pesa yake irudishwa, but chenye kilikufanya akakuja akakorogwa ni after kusemekana alikuwa, wakati alisema alikuwa majuu. So itabidi ukue makini.
So wewe mwenyewe unajua wewe ndio utadecide kama utaenda utakaa na bibi yako chini, kama hata unajua hii style ametoka na unajua kila mtu anaangalia reaction.
Kama ya.
Na wewe ndio unajua nimeona umetumia akili hujataka kuleta vurugu, sijui kama ni kazi ya ka ingekuwa ni mimi naye siwadanganyi. Hapa chupa mtu angekula tu roho safi. Mimi naye hata mngenizuia,
Tungeweka kamera chini.
Okay, unajua kusecure kazi pia, kitu ya kwanza lazima uangalie impact ya sahi na
siwadanganyi.
Alisema uko hapa for only one month.
yeah.
Ama uamue uache kazi pia.
I only have one month hapa.
Na unajua unapaswa kushughulikia vitu zako zote before urudi.
Yeah, niko na
Ukitoka hapa ukirudi US ukae ukijua vitu zako ziko safe, kama either ni familia yako ndio wana manage. Mtu mwenye ukirudi hautakuwa na ile stress ya sababu huyu ameanza stress mapema.
Lakini ndugu yangu wewe ni mpole bana.
Okay.
Ndugu yangu wewe ni mpole.
Alafu hataki kuadmit.
Unajua si upole pia, lazima uangalie kwa sababu unajua hii ni kitu yenye sio sisi peke yetu tunabakia nayo hapa. Hii ni kitu inaweza enda mahali popote. Sio lazima ati kwa sababu mmenisaidia kujua ukweli, sio ati ni nyinyi peke yenu mtajua hii maneno. Hatuwezi jua hata hapa mahali tumekutana, we never know. Pengine wako na cameras in case tufanye kitu yoyote ama ningemfanyia kitu yoyote. Hatujui mwenye hapa kama angechukua hiyo story na aiweke pale kwa mtandao, na ikienda kwa mtandao that means hata kazi imeisha.
Mtandao, yeah.
Unaona, what is the essence ya kupoteza kazi and yet ni kitu yenye tunataka tujue ukweli. So the best thing ni ku calm down, kucool, kungojea tufuate tu ile process yenye tuko nayo yenye tunaweza imanage kwa sasa, na at least tujue mali penye kila kitu iko, tuweke kila kitu in line. Within this month tutakuwa tumemalizana na hiyo maneno. Yes, at least zikibaki zikiwa managed na mtu, hata afadhali ziwe managed na a family person, a close person to me.
Yeah, family member, yeah.
Yeah, a family member anaweza kuwa mzuri as compared to huyo mwenye tumekutana na yeye, tumejua life iko sawa, and yet afikie hapo mahali penye ameamua kufanya hiyo vile amefanya. Hata nyinyi wenyewe mmeona.
Lakini unajua
Mtu mwenye naona anakulanga vizuri ni huyu jamaa. Huyu jamaa tulipigia akashika simu akamuita babe. Huyu jamaa anapaswa kuwa anakulanga mzuri sana.
Pengine huyo jamaa anatumiwa kakitu end month, huwezi jua.
Kumbuka nilimwambia mimi naitwa Brighton Thee PL nafanya sanitization. So if he's a good man, atanitafuta, si ni kweli?
Ni ukweli kabisa inafaa kutafuta.
Hebu sema hapo kwanza kama anatuangalia atutafute shingapi.
Yeah.
So mimi hata sijui anaitwa aje.
Kwanza hata hatukujua jina.
Mimi hata sijui anaitwa aje, but naweza mwambia tu ndugu yangu.
Mwambie tu bwanake Beka ama Rebeka.
Bwanake Beka ama bwanake Rebecca. Mimi naweza kuambia tu kama ndugu yangu ni huyu pia ni ndugu yako, najua mnaweza kosana kwa njia nyingine ama nini nini, but bado ni ndugu yako. So like unajua kitu mzuri ni kama unaweza tafuta Brighton Thee PL, namba yake iko hapo kwa bio, namba yake bado inapita hapo kwa screen. So kama unaweza mtafuta, unajua kitu mzuri ni kumaliza tu na nini. Pia unaweza tusaidia kwa njia nyingine tukapata kitu yenye hatukuwa tuna expect kupata pia. Tutafute tu tafadhali, tujue ukweli ni gani, ni like kama ulikuwa unatumika, yeah, kama ulikuwa unatumika ama pia huku unajua kitu, unajua hatuwezi kucharge, hatujui kitu yoyote.
Sienda iwe mbaya na ukuje.
Kama ulikuwa unatumika pia like tujue ni nini tunaweza nini. Huyu ni ndugu yako, mimi ni ndugu yako, like sisi hatuna ubaya yote na wewe.
Na pia
Hili tu kitu tunaweza kwambia, tutafute tafadhali.
Tumalize tu hii story roho safi. Wewe mwenyewe unaona vile ndugu yetu hapa ameanza kuteseka tu for nothing. Kwa kitu hakuna. Na maybe hiyo shamba tuseme ni yake na ni yako uko hapo nje, tena tuanze kutafutana na yeye tu. Hiyo tu ndio kitu naweza mwambia tu kama anatusikiza.
So tumalizie hapo, sisi tumemaliza mambo yetu.
Ya,
Ndio director, njoo kwa kazi
Ya, ni kweli.
alafu nikiongezea, mi kwa mafikiri yangu naona huyu jamaa mwenye tunaongelea huenda yeye anajua kila kitu, sababu the moment kaa yeye ndio aliisa huu dem nini wife, inaonekana anajua mambo mingi.
yako.
Anaweza kuwa anajua mambo mengi.
Na kitu yenye mi naweza mwambia, tunaweza tafutana tuongee tu kama wanaume, si lazima aidha ikuwe kwa kamera. Tunaweza tafutana aidha kama yeye hataki kuonekana kwa kamera, tuongee tujue venye tutasaidia huyu jamaa, sababu hii inaweza kuwa best tukiongea, hata kama hataki kuonekana kwa kamera, atuambie iko hivi na hivi na hivi, nilianza na huyu madam, yeye ndiye anajua yenye tunaweza nini.
Yes, ni vizuri.
So please.
Alright, sawa mpenzi mtazamaji, kufikia hapo tunasema ya kwamba lazima kazi iendelee na lazima kazi ifanye nini, ishie hapa hapa. Sisi tunahakikisha kwamba kila mtu amepata haki yake ambaye labda amedhulumiwa, na tunahakikisha ya kwamba streets ziko vipi, ziko very clean. Street ya huyu kaka yetu imekuwa chafu sana. So guys, kama imekubamba jamani, mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mtakuwa fresh tena zaidi. Until next time, the next video. Bye bye.